Sio dhambi, mimi ndo nakufundisha. Dhambi ni kufanya dhambi na danga. Unanielewa? Danga akuletea pesa usikatae, ila akikuomba dhambi kataa. Kwani ulimuomba? Sikaleta mwenyewe. Sasa atanidai. Atakudai saa ngapi? Utaenda kwake? Sikakupa mwenyewe. Sasa eti unapewa pesa, mwanaume anakutumia pesa unamrudishia. Wewe una kichaa. Pesa haina hisia, pesa haijijui. Pesa, yani pesa ukienda kununulia pombe inaenda, pesa ukienda kununulia kahaba inaenda. Sasa hivi sadaka hizi hapa mnazoziona hizi. Ukichukua hii hapa ukinunua pombe inanunua. Pesa haina nini? Pesa haina nini? Pesa haina hisia. Pesa haina nini? Pesa haiwezi kusema hivi, mimi jamani mimi wa kanisani sitaki. Pesa haiwezi. Hii ipeleke kwenye bia itaenda, ipeleke kwenye mabati ya kanisani itaenda. Kwa hiyo danga akikupa pesa, chukua, mtolee Mungu sadaka, endelea na maisha. Akikuomba dhambi kataa. Akidai pesa yako mwambie baba mtumishi, sikukuombaga. Ulijipe pepe pepe pendekeza mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo atakuja, anaweza kaza na issue za mapenzi, ampe kushirikiana. Yeah, are you good? Okay, nini ipo bwana? Hey, Vanessa, mimi nimeokoka siku hizi, sijui ni nini? You see?
Amen.
Alafu on the way nitazungumzia ma business na usiache kumpa wazo. Mwambie bwana, mimi this time I'm busy thinking about this. Namwambia unafikiria afu things will be okay.
Amen.
Ukijitolea sadaka ya shukrani, run your business.
Amen.
Ila keki mtu wa Mungu usiache.
Amen.
Hii itakutoa.
Amen. Amen.
Una rafiki?
Ndio.
Mnaikubaliana, mnaipatana sana?
Ndio.
Sasa huyu anaweza asikufae sana.
Ndio.
Ukishapata ile wazo, hapa kanisani unaweza kutafuta mtu ukamtrain.
Ndio baba.
Hapa kanisani unaongea tuna prophet pale.
Ndio baba.
Unakutafutia mtu unamtrain, tengeneza sehemu yako hata hapa hapa tu Bunju maeneo fulani hapo juu juu.
Ndio baba.
Weka sehemu yako ya keki.
Ndio baba.
Unaitwa nani jina lako?
Beti.
Betty.
Ndio.
Betty keki ni nini unaweka pale? Betty sijui ni keki nini sijui.
Ndio.
Betty sweet cake.
Ndio baba.
Shakupa jina hivyo. Save hapo. Betty sweet cake.
Ndio.
Betty sweet cake. Usisahau.
Ndio baba.
Betty sweet cake.
Sitasahau. Ndio baba.
Iweke ofisi hapo Betty sweet cake. Tutanunua keki.
Amen baba.
Birthday yangu ya mwezi wa 12 pengine naweza kaja kusherehekea hapa, nani ajuae?
Amen baba.
Tukanunua kwa Betty sweet cake. Maana yake keki tamtamu kutoka kwa nani? Kwa Betty. Utanunua mtu wa Mungu?
Amen.
Utanunua mtu wa Mungu?
Amen.
Umezaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 14 mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Ndio.
Mwezi wa pili. You're very lucky. Nenda kafanikiwe binti yangu.
Amina baba.
Naona mimi nakuona ukiwa na kampuni fulani hivi, yani sikoli tu yani kampuni hivi, yani unaweza, yani naona kama ukiwa na kamankuli fulani hivi, ka restaurant fulani hivi amazing.
Amen baba.
Unaelewa vizuri mtu wa Mungu eh?
Amen baba. Amen.
Yani nakuona ukiwa na kama kamili supermarket hivi.
Amen.
Alafu sikia, mwanaume rahisi rahisi usimkubali.
Amen.
Una akili nyingi.
Amen baba. Amen.
Mwanaume rahisi rahisi anayekuja tu na yeye anaongea vitu simple simple, achana naye. Aje mwanaume anayeongea mapoint.
Amen baba.
Sawa? You are a rich woman.
Amen baba. Thank you.
Wewe ni tajiri, nenda kufanikiwe.
Amen. Amen.
Betty sweet cake. Yaani hiyo imetoka mbinguni ya mtu wa Mungu. Enjoy maisha. Nabii ni mtu anayefanyaje? Anayetoa nini? Majibu, si ndio? Sina tutoa majibu ya watu hapa.
Amen.
Sasa mmekuwa wengi. Mbona mnaongeonga huko nyuma? Jamani, msitoe sadaka za sadaka mjue. Msitoe sadaka za sadaka. Hizi za kinabii, sawa?
Ndio.
Wewe una akili wewe mtu wa Mungu. Tena hii yako naiweka huko. Hii ni nzito hii. Hii ni nzito hii mtu wa Mungu. Lakini unabii wako ni mzito. Hii inamaanisha nini?
Ndio pete.
Ndio cha pete.
Ndio.
Wewe kinabii umeelewa nini sasa hapa mtu wa Mungu?
Ndio.
Ndio. Si nataka.
Ndio baba. Tunayo.
Yuko wapi mume wako?
Nyumbani.
Amelipa mahari. Amelipa mahari? Mimi mbona sioni pete? Amelipa mahari. Kuna tatizo. Kama amelipa mahari kuna tatizo. Niambie ukweli hapa nitafute tatizo. Amelipa mahari, amepewa na wazazi mke.
Kuna vitu aliambiwa apeleke.
Amepeleka?
Alipeleka nusu.
Amepeleka nusu.
Ndio.
Hajamaliza.
Ndio.
Adui anakunyang'anya ndoa. Sawa?
Ndio.
Adui anakunyang'anya ndoa. Tumia akili vizuri. Mwambie mtu wa Mungu, ili mimi niwe huru kukaa na wewe vizuri. Una mtoto?
Ndio.
Yuko wapi?
Wapo nyumbani.
Wangapi?
Wawili.
Na yeye.
Ndio baba.
Mwambie hivi, ili niwe huru kukaa na wewe. Hebu malizia hili jambo kwa sababu muda si mrefu na mwanamke atatokea. Huyu mwanamke atatokea Tanga. Katika mazingira ya kazi atakutana na mwenza wako.
Ndio.
Atamteka mwenza wako. Akimteka atapunguza upendo ghafla.
Utaanza kuona maumivu ya kwenye ndoa. Hii itakupelekea ndoa kuvunjika. Kwa hiyo kuwa mjanja mapema. Fanya mambo yaende, ukae kwake kihalali. Umeelewa?
Ndio baba.
Ukae kwake kihalali, yani kihalali. Wazazi wameridhia, wana amani na kila kitu. Usiseme tu wana amani wana shida. Ndoa iliyokamilika ni ile ambayo umetimiza matakwa ya wazazi. Hata kama mjafanya harusi, ila wazazi sio wamekubali, haki zao umewapatia. Hiyo shetani, hiyo ukija mbele za Mungu, Baba nisaidie ndoa yangu, na haki ya kukusaidia. Lakini ambao bado wazazi hawajaachilia vizuri, napata shida. Kwa sababu mimi naomba mzazi bado ameshikilia. Malizana mwambie tumia akili zako zote. Sawa?
Ndio baba.
Unaelewa vizuri? Wala huhitaji mambo mengi, wewe hilo kwanza.
Ndio.
Au mengine unaona ni makubwa, au ni madogo sana, achana nayo. Hili kwanza, ndoa ni muhimu.
Sawa.
Kulea watoto peke yako sio vizuri, au kukaa mbali na watoto sio vizuri. Usisubiri mpaka maafa yakukute ndio ufanye. Amen.
Amina baba.
Cheers. Nikisema cheers maana yake naona nasema cheers. Amen. Cheers.
Cheers.
Sasa sijui zile za cheers, ndio?
Yes.
Tunatabiri kizungu sasa. Wewe unataka mpaka nianze cheers, cheers.
Cheers.
Amen. Alafu unajua ni mwimbaji, unajua hilo jambo. Wewe ni mwimbaji kama hujui. Sawa?
Amina.
Wewe ni mwimbaji.
Amina.
Unajua, hebu imba wimbo wote. Haraka haraka tu, wote tu. Jiamini, imba wote. Yasina, niambie sauti ya ngapi? Imba. Wote tu. Wote na wa zamani. Nisaidie ni mtoto Nelia, eh? Wimbo ngapi? Chap chap, imba wimbo wote tu, wote unaokujia.
Wote.
Wote lakini wa dini, mtu wa Mungu. Usije ukaanza wa kati ka kati ka wa dini. Basi imba hivi. Hakuna Mungu kama wewe,
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Amen, amen. Hapa anaimba kwa hofu. Yasini sauti ngapi? Itengenezwe, si ndio? Wewe unasema kanisa hili?
Mara tatu kuja.
Sasa baki hapo, unataka uende wapi?
Amen.
I say, mwalimu mwanafunzi huyu hapa, sawa? Mimi sikutabirii mpaka utakapokaa pale uimbe vizuri, sauti tengenezwe hii.
Amina.
Ukiimba vizuri, Bwana akifurahi, mambo mengine yanakaa sawa. Hayo unayotaka wewe bado tumikie Mungu pale, muimbie Bwana, sawa?
Amina. Amina.
Barikiwa. Hasira ni mbaya sana. Yaani hasira ni mbaya. Ukiwa na hasira utaishi maisha mateso kweli kweli. Yaani una hasira wewe mtu wa Mungu. Na hasira mtu akikukosea, yaani unaweza usimfanye chochote lakini ukakasirika. Unajua unaweza ukakasirika ukatamani kujirusha wewe mwenyewe. Yaani sio, yaani sio kama ni mbaya. Ila tu inakutesa wewe. Na mimi sitaki kutesa. Yaani wewe kujibu sana, kujibizana sana. Uwezaje? Lakini hasira mtu wa Mungu, mtu angepata nafasi ya kuichungulia akaona, angekuhurumia. Uongo kweli? Hasira sio nzuri, sawa eh?
Amen.
Yaani usio na hasira. Yaani usio na hasira, enjoy maisha. Maisha ni haya haya. Sawa eh?
Amen.
Haya, wewe nakupa ofa kukuuliza. Unataka Mungu akutendee nini? Sishaona hasira. Mengine Mungu hajanionyesha sasa ndiropoke ambayo sijayaona. Sijaona kingine, nimeona hasira. Kwa hiyo nitunge sasa niseme, nimeona unaachika. Sijaona sasa. Eti mwanangu, sijaona,
Naomba Mungu anisaidie, madeni ni mengi, alafu kuna watu ninawadai.
Nakupa neno moja tu. Nakupa neno moja tu.
Ndio.
Elisha alimwambia mwanamke, nenda kajaze mafuta, yakijaa uza, lipa madeni mengine, tumia. Sasa una nini mkononi? Una nini unachokifanya? Mwanamke alikuwa na chupa ya nini? Ya mafuta. Wewe una nini unachokifanya kwa sasa?
Mimi ninafanya kazi kwenye kampuni fulani, vile vile nyumbani huwa najishughulisha na biashara vidogo vidogo.
Sasa mimi nataka nivibariki hivyo biashara vidogo vidogo ili vikuletee pesa. Vikuletea pesa, viinuke viinuke viinuke, walipe madeni na wanaokudai wakulipe. Amen. Unaowadai wakulipe. Amen. Kwa hiyo nainua biashara ulionayo kwa jina la Yesu, alafu unaowadai wakulipe na wewe upate kulipa ili uwe huru.
Amen.
Hakuna kitu kinachokuuma kama kuona simu ya mtu anayekudai. Yaani unajisikia vibaya, hasa kwa sababu kuna watu unawadai. Natamani fulani angenilipa, mimi ningelipa.
Amen.
Umenipata vizuri?
Amen.
Bwana anakusaidia, biashara itainuka sana, utafanikiwa sana. Amen.
Amen.
Barikiwa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima zimejaa sana hapa. Hekima zimejaa. Ila kilichokuharibu wewe, mazingira uliyokaa. Ulikaa mazingira ya uswahilini sana, haya mazingira yamekutesa. Wanaokuzunguka sio watu wazuri, kwa hiyo wamekuharibu, lakini ulikuwa na hekima nyingi.
Unakaa wapi?
Nakaa Bunju B.
Bunju B. Mazingira gani? Watu uliokaa nao sio watu wanaosali, ni watu ambao hapo hapo tu, si ndio?
Hapo hapo.
Hao ndio wanaokutesa. Unajua unaweza ukawa unanukia vizuri, lakini ukikaa kwenye kinyesi mzee, itakuwa harufu ya nini? Ya kinyesi. Lakini unanukia, umepiga perfume vizuri, ila kinachotoka mzee ni kitu cha sema nyesi. Ni kitu cha ni kitu cha ni nyesi. Kwa sababu gani? Mazingira. Kwa mama ana hekima sana. Mama ni mtu mzuri, ila mazingira aliyopo ni nyesi. Kwa mama, mimi siwezi kwenda mbali. Sisemi uhame. Umepanga umejenga?
Nimepanga.
Toka. Sio kama umepanga. Tafuta kodi ikiisha, tafuta mazingira mengine mazuri. Kwa sababu kuna hatua hautapenya mpaka utoke ulipo. Mungu alipotaka kumuinua Ibrahim, alimwambiaje? Toka. Sasa wale watu ni wabaya, wamekuchelewesha. Wale watu hilo wingu ni zito, tokaga hapo. Sasa utajuaje, utamshawishi mume wako? Mimi sijui, ila unajua.
Sina mume.
Sasa una mume unapambana mwenyewe. Mama, pambana, toka hapo. Kaa karibu na nuru. Sawa?
Sawa.
Mimi nimalize, siwezi kwenda mbali. Barikiwa. Hayo mengine mimi hata sijui. Mimi najua hilo tu. Najua jambo moja tu. Nilikuwa mwenye dhambi, Yesu wangu kaniokoa. Kwamba Yesu ni mnywa pombe, sijui mie. Kwamba Yesu hakutoka kwa Mungu, sijui, jazeni wenyewe. Najua jambo moja tu, mimi mwana wa Samueli, nilikuwa mwenye dhambi, Yesu wangu kaniokoa. Kwamba Yesu ni fundi mbao, sijui mie. Kwamba hakutoka kwa Mungu, jazeni wenyewe. Najua jambo moja tu, mimi mwana wa Samueli, nilikuwa mwenye dhambi, Yesu wangu kaniokoa. Haleluya. Nabii ni Freemason, jaza mwenyewe. Nabii hana Mungu, jaza mwenyewe. Nabii sio nini, jaza mwenyewe. Nachojua ni kitu hiki. Nilikuwa na shida zangu, nabii amenisaidia. Hayo mengine jua mwenyewe. Jazaga mwenyewe. Mimi najua jambo hili. Nilikuwa na matatizo yangu. Huyo huyo anayesema si Freemason, huyo anayesema mabaya, mimi kwangu ni lulu. Amen. Unasoma darasa ngapi? Form 4. Form 4. Mbona umepigwa shule sasa? Umepigwa. Yaani mambo hayaendi. Form 2 ulikuwa vizuri. Form 3 mambo yakaanza kukata. Hivi ninavyoongea mambo hayaendi vizuri mpaka mwenyewe una hofu. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa nini? Shida ilianzia form 2. Form 2 ulikuwa vizuri sana. Ila shida ulipoingia form 3 pale, uliwahiwa mapema. Mama yako uko wapi?
Mamangu kwa Morogoro.
Uko Morogoro. Unasoma form 4. Leo wewe sina majibu yako. Njoo madhabahuni nabii atakusaidia, sawa? Sitaki kuforce. Nimeona tu umepigwa shule lakini sisikii nikufungueje. Kwa hiyo nikisema nilazimisha haitaleta maana. Kwa hiyo sikia binti, sio kama Mungu amekukataa, Mungu hajaniambia nikwambie nini cha kufanya. Ila wewe endelea kuja madhabahuni, si ndio? Kama kuna kapepo katatimuliwa, utakuwa huru. Sio kaanza kusema mbona mimi sijafunguliwa? Njoo. Njoo. Shika hapa. Andika jina lako. Andika jina lako na division unayoitaka. Andika division ambayo unaitamani kulingana na uwezo wako wa akili. Usiandike kimhemko. Simama. Shika hiyo. Nini hiyo? Sahihi yangu umeona? Imekuwa kwa katika jina la Yesu. Utapata division 2 na utafaulu sana. Amen. Done. Simple. Nilikuwa najibu mbona Mungu anipi neno? Mbona Mungu anipi neno? Mungu ananiambia basi. Andike jina utamwombea na division unayoitaka. Si imekwisha?
Amen.
Sasa binti yangu, wewe ni mtu mzuri na unajua kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ila sasa roho ya kurudi nyuma inakuandama kweli. Yaani kuna roho ya kurudi nyuma inakuvuta, unapambana nayo inakuvuta. Unapambana nayo inakuvuta. Hasa Mungu akichelewa kujibu, unatamani urudi, kuna nguvu ya kurudi nyuma inakufuata. Uongo kweli?
Ni kweli.
Sasa ushinda hii roho inayokurudisha nyuma, sawa? Ishinde hii roho inayokurudisha nyuma, inayokufanya utake kurudi nyuma, ishinde. Ukiishinda tu, Mungu ajibu asijibu, wewe pambana, songa mbele, funga, usiache, omba.
Amina.
Majibu yatakuja mfululizo. Sio mara moja, sio mara mbili. Yanakuja mengi, sawa?
Amina.
Tumemaliza. Namna hiyo tu, short and clear. Cheers. Sema cheers. Amen. Basi tumemaliza. Mengine mwachie Mungu, usiniachie mimi. Yesu ndo alisema, njoni kwangu ninyi nyote mliolemewa. Kwani amesema mje kwa nabii? Anasema mje kwa nani? Sasa kwa sababu Yesu umuone, uje kwa nani? Hajasema uende kwa nabii, alisema kwanza uende kwake. Kwa sababu sasa yeye hayupo, kuna mwakilishi wake niko hapa. Kwa hiyo unakuja kwangu. Sasa ameshaeleza tayari. Sasa nabii mkuu hapa si yupo. Mimi mwenyewe unaona natabiri, binti yangu simama, simama, simama. Wewe unaonyesha kitu cha ajabu. Njoo hapa ueleze huu umati. Wewe umesha kuona Morogoro natabiri kama hivi? Umesha kuona hata nafanya na yafanya? Je, umesha kuona hata mara hii? Na kanisa lipo, si ndio? Lakini sifanyi, si ndio? Unajua kwa sababu gani? Natumia neema ya hapa.
Amen.
Kwa hiyo kama nilikuwa nasema nabii aliyekuja ni fire, fire mwenyewe. Fire mwenyewe. Fire ni madhabahu ya hapa, sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Nabii fire, binti yangu huyo hapa. Sifanyagi hivi vitu. Wewe nafanyaga mimi hivyo kanisani? Sifanyi kwangu. Nafanyaga ugenini tu. Kwa sababu gani? Madhabahu ya ugenini. Pale kwangu mimi sioni. Mimi pale kwangu mimi ni bubu. Sio bubu, ni kipofu. Na papasa papasa. Lakini madhabahu ya hapa, wingu liko open.
Amen.
Nikitaka mzee, mbona naona kama, lakini zamani. Zamani. Naona kama unaburudika hivi kidogo.
Amen. Amen.
Ni zamani kidogo. Naona unaburudika hivi. Castle light somewhere pale.
Amen.
Castle light unaipata vizuri. Kilimanjaro pale nini, lakini Kesto sana. Ilikuwa hivyo mtu wa Mungu. Nitakuja. Nakuja keti mtu wa Mungu. Nabii nipe upako basi mtu wa Mungu. Nabii nipe upako nitabiri jamani.
Amen.
Hii madhabahu iko vizuri wewe.
Amen.
Wewe sio usihangaike. Kama ulidanganya wewe mpaka utabiri mpaka utakufa mtu wa Mungu. Legea, relax, tabiri. Hata kutoka saa 10 una shida gani? Sasa njoo, njoo. Msimchoshe, msimchoshe nabii. Sogea, sogea. Asiongezeke mtu kule, wa mwisho wa mwisho, sawa eh? Na shughuli zingine za kufanya. Mara mwisho kulazwa hospitali ilikuwa lini?
Ni muda sana.
Ni muda sana. Mara mwisho kutembelea hospitali ilikuwa lini?
Kitambo.
Sio kwa ajili yako, kwa ajili ya mtu mwingine.
Sikumbuki.
Kumbuka. Wewe tulia hapa. Ngoja wingu lako lije. Simama tu kidogo. Wingu lako lije. Kwa sababu unaona hospitali. Alafu nakuona. Kwa hiyo sijapata vizuri data. Tulia tu hapa. Kwa hiyo hizi zinaendaga huko. Hizi nyingi nyingi. Yaani ukishika tu mimi sijaiona, lakini ukishika tu uzito wake najua tu hii ya huko. Amen. Sio kwamba za huku hazifai, zinafaa ila ni nyingi. Kwa hiyo ukifanya hivi zitapesuka kule na kule. Kamoja tunakafanya tu hivi. Si ndio? Sisi ni nyingi mtu wa Mungu, inabidi uziweke pale. Usiku unaotaka. Alafu unaota ukiwa shule. Alafu mara nyingi bora hata ungekuwa unaota unafaulu. Unaota mnafanya fanya kama mitihani hivi, alafu unaona kama wewe uelewi hivi. Unaona kama mbona mambo hayaendi hivi. Alafu yaani unaona kama unataka kufanya pepa hivi lakini kama hujajiandaa vizuri na kurupuka hivi, unajiandaa kufanya vizuri alafu inashindikana. Uongo kweli?
Ni kweli nimeshaota kwamba nilipewa pepa, alafu ile pepa tulikuwa na wenzangu, lakini wenzangu siwajui ni wakina nani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukawa tumepewa majibu swali namba 1 mpaka namba 50.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa yale majibu tukafanya uzembe, yule mtahiniwa yule msimamizi akatuona na yale majibu. Sasa sijui tena tulikusanya tukukusanya, lakini sasa mtihani ukawa mgumu, tukapewa majibu.
Sasa nisaidie. Safi kabisa. Mimi nilikuwepo.
Hapana.
Nilikuwepo.
Hapana.
Huwezi kuficha jambo lako kwa Bwana.
Kuficha jambo lako ona mshanga Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Ona mshanga Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Nikienda Bunju, hey, hey, kwa Nabii Joshua, hey, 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 kwa Nabii Joshua, hey, hey, nikienda Bunju, hey, hey, oh, namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Nikienda Bunju, Morogoro, nikienda Mwanza, Dar es Salaam. Amen. Cheers. Cheers.
Cheers.
Amen. Nataka tuone majibu ya hiyo. Hiyo maana yake ni kwamba Mungu anataka kukuinua kwenye kiwango kingine kiuchumi na kwenye maisha ya kawaida.
Amen.
This is not your life. Haya sio maisha yako. Yaani maisha ulionayo huku kichwani ni tofauti na haya. Wewe unaishi maisha mawili. Unaishi maisha ya ndoto na unaishi maisha haya. Lakini unayapenda ya huku unayoyaona kuliko hayo unayoyaishi.
Amen.
Sasa unajaribu, unatakiwa ulishinde. Hili jaribu unajua cha kufanya, ila unashindwa kufanya. Kusaidia.
Amen. Asante.
Ni kwamba kuna vitu ambavyo ukiweza kuviacha, ukaweza kuviacha ukatulia na Mungu, Mungu anakusaidia.
Amen.
Ukiendelea navyo, Mungu akusaidie. Kwa hiyo ni kazi yako wewe kuamua kuviacha. Na unavijua. Tuviweke wazi kwani mtu kuna haja kuweka wazi kweli mbele za watu?
Hapana.
Mwenyewe si unaelewa.
Najua.
Ukiacha tu vile standard ya maisha inakuja. Ndio maana ya mtihani. Kwa hiyo mtihani ulikuwa unauota ni kwamba acha hayo mambo. Ulionyeshwa majibu makabisa. Majibu maana yake ni kwamba acha hiki na hiki. Ndio hayo majibu. Na unavijua vya kuacha.
Amen.
Acha vile basi.
Amen.
Ukiviacha, tugonge basi. Imeisha hiyo. Rudi katika maisha.
Amen.
Mtu wa Mungu, mbona umeongezeka hapo mzee? Sisema ni mwisho. Basi kwa mwisho basi hapo. Unajua watu walikuwa na test hivi, hii ni really au fake? Kashangaa yenyewe akasema, basi nimeacha na mimi nikae pale. Jamani, kuna mtu nimemruka hapo kwamba sina neno lako rudi. Yupo? Sasa na bado. Usiogope, sijakusahau mtu wa Mungu. Basi njoo. Basi njoo. Maana mbona kama nimesahaulika jamani. Sadaka sisi sadaka yako. Bado sijachukua. Iko wapi? Kachukua. Sio ile ya bahasha. Kachukue sasa. Sogeni basi, sogeni, sogeni, sogeni. Na visiniendelee mtu wa Mungu. Amen, amen. Sogeni, sogeni, sogeni. Chap chap sogeni. Sogeni sasa. Asiongeze kitu tafadhali. Moyo mwaminifu, amen. Ase, wewe ndugu, usisubiri, usiruhusu mtu aingie katikati yako. Watoka kwa? Wako wapi?
Naye mmoja yuko hapa
Yuko wapi? Yuko wapi? Nataka nimuone. Darasani. Devi yuko wapi? Devi, yuko wapi Devi? Nitakuwa kuonana naye baadaye. Sio sasa hivi, baadaye. Hakikisha tunaonana naye. Baadaye. Anasoma darasa ngapi?
la tano.
Kwa nini umechelewa? Umechelewa kwa sababu ya baba alichelewa au umechelewa kwa sababu ya ilikuwa ngumu?
Nafikiri ilikuwa
Ilikuwa ngumu. Haikuwa rahisi tupate. Sio tufike, tufike wapi? Tufike mlienda wapi? Eti tufike wapi? Haikuwa rahisi tupate, si ndio? Sasa tufike wapi? Unataka Mungu akutendee nini?
nipe biashara nifanye nipate fedha za kumsomesha mtoto wangu, nataka kiwango atakachotaka kufika.
Babake yuko wapi?
Aliondoka.
Aliondoka. Ameoa tena. Hujui.
Aliniachia mtoto toka akiwa na miezi 8 mpaka sasa hivi.
Hamna mawasiliano. Moshi kwa nini?
Ndio nyumbani kwetu.
Ndio nyumbani kwenu. Marangu.
Ndio.
Marangu.
Ndio.
Marangu.
Ndio.
Marangu.
Ndio.
Habari ya phone? Hiyo ongei. Hiyo wanaongea watu wa wapi? Habari ya phone watu wa wapi?
Acha
Rombo huko, si ndio? Wancha.
Rombo.
Wancha. Kiki ukundi. Ukundi ki. Si ndio? Niwaone Warombo basi wakinyosha mikono juu. Be, kiki ukundi.
Tulia hapo sasa nakuja. Amen. Dar es Salaam unaishi na mtoto wako tu. Dar es Salaam unaishi na mtoto wako tu.
Ndio.
Umeokoka?
Nampenda Yesu.
Umeokoka?
Nampenda Yesu.
Labda bado. Sio issue. Yaani hizo dini sio issue. Hata mimi unaponiona madini yangu nimeiacha. Mimi unaponiona hapa ni MKKT piwa. Nimeacha KKT na nimeokoka, nampenda Yesu. Sio kwamba KKKT hajaokoka. Unaweza ukawa KKKT na ukaokoka. Ila wokovu ni kitu kingine, ni tofauti na dini, sawa? Fanya hicho kwanza. Baada ya hapo, unaona mtumishi Mungu pale ana majibu kwa ajili yako. Sawa eh? Kwa sitaki kuforce. Nataka nimsikie Mungu ananiambia nini. Mungu ameninyima kwa sababu umeelewa? Basi mlete nitamwombea. Basi haya. Sasa sikia. Baadaye nitaombea watoto wote. Kwa naye atawepo. Haya. Hii nyingi safi. Hii acha tuweke huku hii. Hii tunaweka huku hii. Wow. Yaani unachohitaji wewe ni upako tu. Unahitaji na maneno mengi. Wewe unachohitaji ni upako tu. Sihitaji kuambia A wala B. Upako tu ukija unajua cha kufanya. Sawa? Acha nikupe upako. Niangalie tu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Naachilia roho ya mafanikio kwa huyu binti. Roho yoyote inayozuia mafanikio yake na iamuru imwachie kwa jina la Yesu. Imwachie kwa jina la Yesu. Roho iliyokuwa inamzuia asipenye na asifanikiwe itoke kwa jina la Yesu. Shika kichwa chake. Naachilia moto kuanzia miguuni mpaka kwenye utosi wa kichwa chake. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Kwa sababu kitambaa hiki kina jasho ya utumishi wangu. Bwana umfungue. Bwana umfungue. Bwana umfungue. Ukamjaze maarifa, ukamjaze na nguvu. Sasa Bwana achilia upako juu yake. 1, 2, 3. Chapas. Done. Imeisha. Mwache enjoy. Mwache enjoy. Msomi, kwa nini utakiwa uwe shule wewe? Nini shida? Form 4 ukafeli. Umefeli? Tafuta kazi. Unafanya kazi gani? Kazi ya ndani. Jifunze cherehani. Sawa eh? Takulipia ada, sawa? Takulipia ada, jifunze cherehani, sawa? Yes. Tafuta mwalimu atakayekuwa anakufundisha ada, cherehani, uniambie kwa mwezi ni shilingi ngapi, nitatuma miezi 6. Amen. Nabii, ya majibu ya huyu nitafanya. Amen. Kwa hiyo nitawasiliana na baba yako Nabii Joshua, taarifa zote mpe yeye, ni shilingi ngapi kwa mwezi na utafanya. Sawa eh? Cherehani itakutoa mwanangu. Hey, Jesus. Amen. Hai. Nani amejichomeka hapa? Nani amejichomeka hapa? Hapa. Nani amejichomeka hapa? Hamna. Hamna. Mama, mbona unamwonea huruma? Eh? Ah, okay. Mwinueni huyu. Mama tayari amepokea. Inuka sasa. Vitu vingine havihitaji hata nguvu nyingi. Unaachilia tu upako. Upako unajua pa kwenda. Amen. Tayari anarudi nyumbani akiwa amebarikiwa. Ya, kwa hiyo binti hivyo mmenielewa vizuri? Yuko wapi? Mbona umekimbia? Sijakuona. Tumalize. Sikia. Kwa hiyo cha kufanya kazi yako ni moja. Unafanya kazi kwa nani? Unafanya kazi. Wewe. Ah, kumbe ni wewe. Basi mama, safi sana, safi sana. Kwa sababu una moyo mzuri. Mungu amesikia kilio chako. Sasa jamani, binti yangu, niangalie, niangalie. Sasa binti yangu nitakaye mpaka lini? Anakuwa, nakuwa mkubwa, sitakuaje? Mungu ameleta majibu. Kwa sababu atakuwa atajifunza cherehani, akishamaliza baadaye atakuwa na chuo chake cha kufundisha cherehani. Inabidi ukaandike. Amen. Uandike hii. Unaitwa nani jina lako? Aminaeli.
Amina.
Minaeli. Minaeli Tailoring Center.
Amina.
Baadaye sana utakapoanza mafunzo ya cherehani, weka bidii sana.
Amina. Amina.
Jifunze kutengeneza suit kama hizi. Amen.
Amina.
Mimi hizi suit natengeneza mwanangu Morogoro kanisani. Si unaona? Kwa hiyo nataka suit. Napendeza sipendezi? Ni wa kike, sio hata wa kiume, ni wa kike. Sawa eh? Kwa hiyo jifunze kwa bidii.
Amina.
Yaani ningetamani mnipe naye Morogoro, ila kwa sababu siwezi, basi bakini naye ninyi, ila msimamie hilo jambo. Sawa eh? Mimi nitatuma hiyo ada yake. Sawa eh? Mungu akubariki sana nyie. Hey. Hey, mbona mnakuwa wengi nachoka sasa jamani. Huduma ya ufungulivu atafanya nabii, mimi nitaishia leo kwenye kutabiri. Amen. Una roho. Njoo, sogea hivi. Nasonga basi na nyie. Una roho inayo kufanya. Yaani kwa kifupi ni kwamba una roho ya giza. Hii roho ya giza ni kutokukubalika popote, uonekane. Hata upambane vipi uonekane. Hata hapa penyewe kukuona ni kwa sababu ya nguvu ya madhabahu. Hii ni roho ya giza imekutupia usionekane. Kwa hiyo wewe umekuwa mtu kutokuonekana kabisa. Watu wanaweza wakaja mahali ulipo na ukichangia kitu asikusikilize. Kwa sababu gani? Una roho ya giza. Sina muda wa kupoteza na iamuru ikuachie. Inua mikono yako juu. Sogea mpaka hapa. Yes. Bwana Yesu, naichomoa roho ya giza sasa, imwache na akafanikiwe. Naweka nuru ndani yake kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kukuonesha na kutangaza kwingine. Pumzi ya mtumishi wa Mungu ina upako. Amen. Kipenya utashangaa kuna vitu vinaenda kutafutwa. Kwa hiyo subiri tu. Funga tu macho, funga tu macho yako. Wala usidondoshe, relax. Mimi napuliza hii pumzi inaingia na chokonoa vilivyoko huko ndani. Yes, kagua kila roho ambayo ni chafu ndani yake, giza liondoke kwake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naondoa giza kwake kwa jina la Yesu. Giza ondoka. Ondoka kwa jina la Yesu. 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 Kuanzia sasa na kuamuru wewe pepo uliyefunga maisha yake na kumfanya awe kwenye giza, utoke kwake kwa jina la Yesu. Nuru iangaze na aanze kupenya, akafanikiwe sana. Achilia upako wa mafanikio, achilia upako wa mafanikio, upako wa mafanikio, nenda akafanikiwe. Kuanzia sasa nalifuta jina lako katikati ya giza, nalifuta jina lako katikati ya giza, jina lako likaonekane, ukaonekane sasa, kibali kiwe juu yako katika jina la Yesu. Amen. Bwana, naona mimba kuharibika. Hii ni nini? Hapo nyuma ile kuharibika mimba, eh? Mimba ile kuharibika. Oh, safi. Hii ilikuwa ni adui, alikuwa anataka uzae watoto. Lakini Bwana ameshakutendea, si ndio? Ya, iliharibika moja. Ya, niliona hiyo jambo. Hata usipopiga makofi sishaona. Barikiwa sana. Haya. Niangalie, wala usibali. Niangalie mimi. Usiogope. Sasa kimekuwa mtumishi wa Mungu, utapata nini? Ndio mheshimu, usiogope. Niangalie, mimi usiponiangalia najua umetenda dhambi. Nuru na giza vipatane. Kwa hiyo ujitahidi uniangalie tu. Maana nikikuangalia na unajua na shida gani. Usiogope mtu wa Mungu, sawa? Hospitali alafu wewe umesema haujaumwa hivi karibuni. Haya, nakuja. Hey, mbona basi ni kitu vipi? Hey, teacher, I can't see. I see. Let me concentrate. Let me focus. Wewe ni mtu wa wapi?
Shinyanga.
Shinyanga. Wewe Msukuma? Martha. Jina lako nani?
Neema.
Neema. Hii Martha ni nini? Kwa sababu imekuja Martha pap.
Sukuma.
Nikataka kujua ni wewe, nikaona X. Si. Unafanya kazi? Unafanya kazi. Baba yako yuko wapi?
Shinyanga.
Yuko Shinyanga.
Ndio.
Yuko na mama.
Ndio.
Wanaishi pamoja.
Ndio.
Wewe mtoto wangapi?
Wa mwisho.
Wa mwisho.
Ndio.
Dada yako ndo nani?
Wapo wengi.
Dada yako wa kwanza, yaani kwa wanawake wa kwanza.
Anaitwa Mbuke.
Anaitwa?
Mbuke.
Ana jina moja tu?
Eh.
Nasikia Martha, lakini naona imepigwa X. Ni nini hiki? Sasa hiki mpaka Mungu anifunulie, sipofunulia sitajua tena. Kwamba maybe alikuwa rafiki, mmeachana, alikuwa labda bosi wako, mmeachana. Sasa sitaki kufeki, naongea nachokiona. Naona Martha, afu naona X. Hii ina maana fulani. Hebu kaa basi pembeni kwanza. Koti zuri, nalipenda. Hongera sana. Koti zuri sana hili. Ili nabii akivaa ile anatabiri basi. Yaani nabii akivaa hii mtu wa Mungu ataona sana. Si ndio?
Ndio.
Rangi nyeusi na nyeupe inasaidia sana hii. Hii inasaidia sana mtu wa Mungu. Kwenye mitoko kama hii, mitoko ya matajiri inasaidia sana. Basi kusema kuja na begi, mimi acha niombee mkoba wako. Wewe sio kuja na mkoba bwana. Ombea mkoba. Baba, katika jina la Yesu, begi hii isipungukiwe na pesa. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ukamfanikishe kwenye biashara zake na akapate fedha nyingi. Hii begi isikaukiwe kamwe katika jina la Yesu. Fedha zisiishe kwake, chochote akifanyacho kikawe halisi katika jina la Yesu imekuwa. Amen. Simama. Ombi lako ni fedha tu. Mengine achana nayo. Fedha ndo muhimu. Unajua fedha ni jawabu la mambo yote, sawa? Upate fedha. Unafanya biashara gani?
Kazi za online. Online.
Online.
China, Dubai.
Yeah, go and succeed. Pesa zitajaa. Amen. Yeah, there is a lot of stars, disappointments, yani kuvunjwa moyo na nini. Naona kuvunjwa moyo sana. Naanza mavitu na watu wanakuachia njiani, hasara mengi, matabu hapa na pale, lakini hela zitakuja. Amen. Nenda kafanikiwe mtu wa Mungu, usiogope. Usiogope kabisa. Fanikiwe. Ongeza, ongeza. Hebu toe. Sasa hapo nawaza nitaondokaje wakati ndo nauli yangu uongo. Kuondokea si unaye? Utapata, si ndio? Ukikosa mkabe mtu mwambie nipe nauli, nabii alichukua nauli yangu, sawa? Amen. Amen. Kwa sababu nimechukua pesa yako, Bwana atakupa pesa. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye ukipata pesa hakuna cha maana unachokifanya. Umeweka starehe mbele kuliko maisha. Hii imekudry, imekukausha. Sawa?
Ni kweli.
Bwana anakubadilisha. Ukipata pesa sasa hivi wekeza, usitumie ovyo. Fanya kazi, ukipata pesa itumie kwenye vitu vya maana. Sawa?
Amina.
Hakuna mwanamke atakayependa kuolewa na mwanaume asiye na malengo. Mwanamke yoyote atataka kuolewa na mwanaume mwenye malengo. Na kama ukiishi na mwanamke ambaye ana akili na anakuona wewe pesa zako unazifanyia vitu vya ajabu ajabu, atakupenda.
Amina.
Sawa? Tafuta pesa.
Amina.
Umeoa?
Bado sijaoa.
Sasa utawaja wakati hela yenyewe huna. Tafuta hela. Sawa?
Ndio.
Tafuta hela. Wewe si una nguvu?
Zipo.
Sasa si una nguvu?
Zipo.
Oa. Si una nguvu?
Nazo.
Nguvu. Baba, nguvu si unazo?
Nazo.
Mbili au moja au zote?
Zote.
Zote unazo.
Ah.
Tafuta hela uoe. Kwa sababu hela usipooa, hela itaelekea kwenye ile nguvu nyingine. Unanielewa?
Mm.
Kama hujaelewa sema bado. Manake uelewa, ukipata pesa kwa sababu hujaoa, itabidi ikupatie vitu vingine.
Mm. Mm.
Tayari hapo narudi chini kila siku. Oa. Bado hujaelewa?
Nimeelewa.
Tafuta hela basi mtu Mungu. Amen. Tafuta hela. Sema amen. Kwa sababu nabii amechukua hela yako, hii ni ishara kwamba anataka ubarikiwe. Kwa hiyo tafuta hela.
Amina. Amina.
Mwambie Mungu nipe hela sasa. Na ukipata usimsahau mtumishi wa Mungu. Amen.
Amina.
Kama usingeniona mimi, si ndio?
Amina.
Barikiwa. Lakini kingine kizuri, napenda wanawake weupe, mtu wa Mungu. Kwani uongo?
Kweli.
Sasa sikia, tafuta hela nyingi.
Naam.
Wanawake weupe wapo tu. Ukiwa na hela, kila mwanamke ni mweupe. Mchawi hela. Amen.
Amen.
Ile mwanamke unayemwona mweusi t, ukiwa na hela, kuna makeup za kufanya wewe mweupe. Sema amen. Kwani sasa si weupe tu? Napiga makeup ya kuwa mweupe. Kwa hiyo mchana mweupe, nikioga mweusi.
Sasa si tunalala. Kwa hivyo hutaniona sana. Si tunalala usingizi. Tukiamka make up weupe. Shida iko wapi? Sogeni, sogeni mbele, sogeni mbele. Sadaka nishachukua eh? Wewe ni binti wa hapa. Nenda. Wewe madhabahu. Kumbe ndio maana. Kumbe ndio maana naona upendo mwingi sana. Sikia nikwambie. Sikia, sikia, sikia. Jikaze basi kwanza tuongee. Acha kwanza kuingia rohoni. Unaingiaje rohoni wakati mimi bado sijaingia rohoni? Eh? Siwahi kuingia rohoni. Sasa mimi natakiwa nikuingize rohoni. Sasa unaingia mwenyewe kabla. Relax basi nikuingize rohoni. Njoo sasa. Kwa sababu ya upendo ulionao kwa madhabahu hii, kwa sababu ya wingi wa maombi yako kwa ajili ya madhabahu, Bwana atakutendea mema. Kuna dhambi ulifanya. Sikia, kuna dhambi ulifanya imekuumiza sana. Yaani ilikuumiza sana. Lakini Bwana amekusamehe. Sawa eh? Bwana amekusamehe. Usilie tena wala usihuzunike. Songa mbele. Bwana atakutendea mema. Kikubwa zaidi kwenye madhabahu kuna heshima yako. Naiona heshima yako kwenye madhabahu. Amen. Hata kama huoni chochote kwa sasa, hata kama huelewi chochote kwa sasa, endelea kuitumikia madhabahu. Heshima yako iko hapa. Amen. Simama. Heshima yako iko wapi? Iko hapa. Sawa eh? Nikimaliza huduma utakuja kuchukua hiki. Sawa eh? Kitakuwa cha kwako. Hiki kitambaa chenyewe hiki hapa kinauzwa $40 hiki tu. Watu wa Mungu, $40 kama elfu ngapi?
80.
Kama 90,000 na kitu, si ndio? No. 90 na kitu. Hiki hapa kitambaa tu. Hii ni massage. Sawa? Sasa hiki cha thamani. Kwa nini nakupa hii? Kwa sababu naweka thamani kwako. Sawa eh? Yaani hiki hakina maana, ila nilichomaanisha mimi ndio chenye maana. Sawa eh? Ningeweza kununua leso ya kawaida, lakini kwa nini nimetoa 90,000 kwa ajili ya hiki? Thamani. Thamani tu. Sio kwamba eti kingine hakifuti jasho. Kwa hiyo namwachia hiki kwa sababu gani? Naweka thamani kwake. Kama mimi niliweka thamani kwangu, na mimi naweka thamani kwake. Na kwa sababu nimekifutia jasho langu la kinabii, utafanikiwa mtu wa Mungu. Amen. Bwana akutendee mema. Sasa ukiona naingia tu kwenye gari, wewe wahi, chelewa nimeondoka nacho. Kazi ya kuniwinda sasa. Nikifunga mlango sifungue. Leta sadaka. Leta sadaka. Nyingi nimeiona. Hebu sasa kuona na hizo zingine zote niwekea hapa. Leo napenda maombi. Napenda utabiri. Nabii. Sasa wewe, sasa naanza na wewe. Unajua shida yako ni nini? Shida yako ni moja tu. Una utoto. Yaani shida yako ni utoto tu. Huna shida nyingi, utoto. Cheki nilivyokuchosha. Sema ni kweli.
Kweli.
Una utoto. Yaani mambo yako mengi unafanya kitu kiutoto, lakini una akili nyingi. Una akili nyingi na una uwezo wa kuita wingu hapa tukashuka tukaenjoy. Maombi kwa vizuri.
Amen.
Ila utoto tu. Sasa acha utoto basi nawe. Si ukue. Ili Bwana apate heshima, si ndio?
Amen. Amen.
Yaani una dhambi, una nini? Una makosa unayofanya ni utoto. Si ndio? Ima. Si unamjua? Hana shida. Ni nini shida yake? Uongo kweli? Uongo kweli? Utoto.
Kabisa, yani hapo hapo.
Utoto. Lakini wewe, yaani wewe ni binti mzuri sana. Mimi mwenyewe nimekupenda tu. Sawa, njoo nikukumbatie basi. Si unaona nimekumbatia kitoto, si unaona eh? Kitoto kabisa. Barikiwa sana, si ndio? Njoo lakini. Yaani wewe ukiwa mtu mkubwa, ukikua, yaani utakuwa mtu mkubwa sana. Na utapendwa sana. Yaani wewe, nikija tena siku nyingine, niambie baba nimekuwa. Nitakupa zawadi ya kiutu uzima. Kwa sababu sasa nikisema nikupe zawadi nitakupa ivory. Amen. Tayari. Mama, mimi nataka nikwambie jambo moja. Maskini ni nafsi. Sawa? Unahitaji kutamkiwa maneno na nabii ili roho ya kimaskini ikutoke, uanze kufanikiwa. Sawa eh? Shida ni hii. Hakuna sumu mbaya kama sumu ya maneno. Umejinenea maneno mengi sana wewe mwenyewe.
Kwamba maisha ni magumu, maisha ni magumu, napambana mambo hayaendi. Haya maneno yamechafua nafsi yako.
Amina.
Wala nafsi yako haitakiwi iwe ya kimaskini. Ila maneno uliyojitamkia wewe mwenyewe, nafsi yako imeshiba maneno. Kwa ile uwe safi, inabidi aje maneno mengine. Kwa hiyo hii madhabahu ifanye madhabahu yako. Wewe mtoto wa hapa.
Mimi sina muda wa kuishi.
Sasa baki hapa. Nikirudi nikukute. Sawa? Majibu yako yako pale. Amen. Rudi. Yaani unadhani na shida nyingine? Hiyo tu, nafsi, maisha. Ulijitamkia maneno hujajitamkia.
Nilijitamkia ndio.
Yaani kwa maisha ni magumu. Yaani itakuwaje jamani? Kila kijaribu mambo hayaendi. Hiyo ni shida. Acha kujitamkia maneno. Sijapata muda wa kufundisha vita ya maneno. Ningekufundisha ungeona. Maneno ni mabaya. Yaani hutakiwi utamke maneno yoyote mabaya kwa ajili yako. Amen.
Amina.
Barikiwa. Simama. Niangalie. Mwachie, mwachie, mwachie. Mwachie. Mwachie, mwachie. Mlete, mlete, mlete. Huu mtama anaumpiga sasa hivi hata mwenyewe usijizuie. Hadondoki vibaya, yaani msaidie tu akiwa anadondoka, akiwa anadondoka vibaya. Mwache kwanza alafu nitamuita tena. Simama. Yaani wewe nilikufurahia muda mrefu sana. Ukiwa kule nyuma, kipekee naingia nabii anaongea ongea hapa.
Amina. Amina.
Yaani ulikuwa moto moto yani.
Amina. Amina.
Yaani anakuingia vizuri.
Amina.
Watu kama wewe wanafanikiwaga sana kiroho.
Amina.
Sasa sikia nikwambie. Wewe sasa hapa ni nyumbani.
Amina. Amina.
Pafanye papendeze.
Naiaminia sana madhabahu.
Unaaminia sana madhabahu eh?
Ndio nimeokoka mwaka jana.
Ya, sasa nisikize nikupe maelekezo.
Ila
Ah, mtu wa Mungu ndo wale watu wangu wanataka wapate watu wa kuwasikiza. Mama, mimi nakusikiliza. Miminika.
amina.
Miminika, tiririka mtu wa Mungu eh? Tiririka usiogope.
Amina. Siku ya Ijumaa, siku ya Jumapili wiki iliyopita, baba alisema kwamba kuna mgeni anakuja nabii ambaye ndo wewe.
Eh?
Siku ya Ijumaa ndo ulisema unafika.
Eh.
Lakini nilifurahi sana siku ya Ijumaa, nilikuwa shuleni, nilitamani sana kuja nikiwa shuleni lakini sikupata nafasi. Lakini usiku ule ule siku ya Ijumaa nilikuona kwenye ulimwengu wa roho ukiwa pale, afu Jumamosi nikaja nikafurahi sana, ni hivyo hivyo nilivyokuona ndivyo nilivyokuona hivyo hivyo.
Ndio. Njoo, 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 njoo. Fungua mdomo wako. Kunywa. Tatu zinakutosha, utaona maajabu yake. Moja, mbili, hii ya tatu hii inakupa burudani. Wow. Gonga. Fanikiwe mwanangu sana.
Amina.
Fanikiwe sana. Amen.
Amina.
Good. Wow. Sogea. Yule binti yangu Mabutu, wewe usikae mbali naye. Tujaongea bado. Wanadamu wanafiki sana. Kwa hiyo I love you, sir. I love you, sir. Teacher, I love this man. I love this man a lot. I have love for you. And I believe that God will bless you. Will take you so high. Financially. Umereceive, eh? Financially. Next time nikija miongoni mwa matajiri wa kanisa, na wewe umo. Una gari? Leseni. Tafuta leseni. Yuko wapi? Mama yuko wapi? Ha. Ha! Wow, wow. Okay, jamani. Una leseni? Nataka mkuwe na leseni. Sawa. Sio ya biashara, ya gari. Yoyote kati yenu una leseni. Sawa? Hauhitaji mamilioni una gari. Unahitaji wazo kuwa na gari. Sawa?
Kumbe siku ile nilisema Mchaga, unakumbuka eh? Alafu ungeenda mpaka wapi? Rombo, si ndio? Sasa mbona Mungu hajanionyesha mishale jamani? Mungu naye mbona amenificha kasiri? Lakini mwisho siku nimekapata, si ndio? Barikiwa sana mtu wa Mungu. Yaani ninyi ni watu muhimu sana. Sivyo eh? Tutaongea. Mabutu. Watu wamecheka wakasema mabutu. Kwa hiyo sio mabutu, haitwi mabutu. Basi vitunguu basi. Haya. Manyavu nyavu twende. Njoo mzee. Eh? Vipi mambo? Amua kuokoka, baadaye sala kusalisha sala ya toba, fanya maamuzi. Tutaongea baada ya kuokoka. Sema amen. Rudi nyumbani. Njoo. Umeokoka? Tangu lini?
Muda mrefu.
Baba yako wa kiroho ni nani?
Japhet Bagoka.
Sasa nataka baba yako wa kiroho Nabii Joshua. Sawa?
Amen.
Huyo baba yako wa kiroho sio kwamba ni mdhambi. Ila kuna viwango hautapenya kama ukiwa chini ya mtu ambaye hajapewa majibu yako. Sawa?
Amen.
Nataka kuthibitishia hili jambo. Shika mkono. Sogea hivi, sogea, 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 sogea. Maji. He? Maji. Nasikia maji. Maji. Unafanya kazi gani? Ni cherehani. Sasa yule binti yangu utamfundisha unafanya wapi?
Mabwepande.
Ni mbali sana Mabwepande ni mbali. Basi, basi. Kwa hiyo unatoka Mabwepande kuja mpaka huko. Gari ngapi unatumia?
Bajaji.
Bajaji moja tu. Nauli ni shilingi ngapi?
500.
500. Kila siku 500. Wanaweza ngalipa tu. Ila kama kuna mafundi jirani hapo, it's okay. Mtapambana, mkikosa hapa jirani. Unajua kusona suti? Ah, wewe hautufai, wewe hautufai. Tunataka international nawe, sawa? Na wewe ndio kujifunze hizi, si ndio? Sikia. Fanya ni kanisa wewe kanisa lako.
Sawa.
Alafu tunaona majibu ya Mungu. Kule usipakimbie. Ukipata nafasi ya kwenda kuona mara moja, nenda, lakini kwenye moyo wako weka hapa, sawa?
Amen.
Leo mimi nakuchora msalaba huu. Leo msalaba ni wa neema.
Amen.
Sio msalaba wa RIP. Maana watu wakisema msalaba RIP, msalaba ni wa neema. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo, si ndio? Kwa hiyo wewe nimekuchora msalaba kwa maana mema itakufuata. Lakini hii madhabahu ifanye kwa madhabahu yako. Amen. Barikiwa. Njoo. Wewe ni mama wa madhabahu hii?
Hapana.
Hapana. Mara yako kwanza kuwepo leo?
Leo siku ya tatu.
Leo siku ya tatu. Nilipokuwepo palikuwepo siku ya kwanza na mpaka leo? Wow. Kumbe. Nyumbani ni wapi?
Mimi ni mtu wa Dodoma.
Dodoma. Lakini hapo unaishi wapi?
Naishi Bunju.
Bunju. Umeokoka?
Nimeokoka mchungaji.
Unajua kuomba? Unajua kuomba? Kweli?
Kweli.
Mimi nataka nikuongezee roho ya maombi kwa sababu una neema, lakini neema haitakuwa na nguvu kama hauombi.
Kweli.
Lisali moja halitoshi. Dakika 30 hazitoshi. Kuwa mtu wa maombi. Sawa eh?
Sawa.
Kuwa mtu wa maombi.
Sawa.
Alafu fariji wajane.
Sawa.
Yaani ukigundua mtu ni mjane, fariji sana. Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Mume wako yuko wapi?
Sina.
Sasa wewe huna mume, lakini wewe Mungu amekupa neema kwa fariji wajane. Wewe ni Dorcas.
Kweli.
Umeelewa eh? Umeelewa eh? Wewe ni nani? Dorcas. Jina lako ni nani?
Naitwa Margaret.
Margaret, si ndio eh? Sasa mimi nakuita Dorcas. Kwa nini Dorcas? Dorcas alikuwa mjane anayefariji wajane. Kwa wafariji wajane, sawa? Sawa eh? Na nguvu ipo juu yako kwa fariji wajane kwa jina la Yesu. Imeisha. Wakikukataa wewe ukikataa usiogope. Sawa? Wakikukataa wewe achana nao. Wewe tafuta maisha, tafuta hela. Mwenye hela akataliwi. Sawa? Wakati mwingine mtu anaweza kukukataa kwa sababu gani? Hajaona cha maana kwako. Ila akiona cha maana hatakukataa. Tafuta hela. Unafanya biashara gani?
Nilikuwa nasuka hapa.
Kwa nini?
Na biashara.
Kwa nini una?
Hela sina.
Una hela ya kufanyaje?
Ya msingi.
Msingi shilingi ngapi?
20,000.
20,000. Takupa.
Amen.
Baada ya ibada tuonane, sawa? Ngoja, ngoja. Dereva wangu huyu, ase tukifika kule nikumbushe.
Utamletea, sawa? Ukipata 20,000 unasuka, si ndio? Unaanza. Anza, afu mafungu ya 10 utoe hapa. Na sadaka utoe hapa. Unaniahidi hicho kitu? Nipe tano. Unaniahidi? Hautahama hapa. Hautahama. Ukifanikiwa hautahama. Ukipata hela hautakukimbia. Sawa?
Amina.
Haya, kwa hiyo utamuona jamaa.
Amina.
Kama ni lini sijui, lakini mimi tutaonana baadaye na huyo. Kwa hiyo kama mtaonana kesho, sijui nitawasiliana, atakusubiri, utamsubiri hapa arudi. Nikimaliza kinipeleka akirudi, muone. Sawa?
Amina.
Ufanikiwe.
Amina.
Sasa ndio usimpigie Yesu makofi. Ukavunga, kazuga, kazuga. Jamani cheki. Issue ni vipi? Iko real au? Swali langu nakuuliza, umeona mziki wangu? Bwana anapata heshima hapati? Inatosha. Rudi ukabarikiwe.